Kuna watu wala hawajasajiliwa wanazalisha pombe, wanazalisha vinywaji changamshi. Leo nimepata msamiati, vinywaji changamshi. Mnavifahamu jamani? Mnavifahamu? Si vinanyweka sana hapa, nimeambiwa sana. Sasa kuna watu wanazalisha vinywaji changamshi kwenye vyumba vyao, hana tax stamp, hajasajiliwa wala TBS hana, yeye anazalisha alafu anaenda kuwapelekea wananchi. Kwanza ni hatari kwa afya za wananchi, lakini pili ni ukwepaji wa kodi. Tutaleta elimu hapa, nafikiri manager, ya namna gani ya kutambua kwamba hii ni stamp feki na hii ni stamp ambayo sio feki, ili ukiiona utoe taarifa. Hawa nao ni sehemu ya watu ambao wanaturudisha nyuma kwa maendeleo ya nchi yetu, na kuna viwanda vidogo vidogo vingi vinavyofanya hivi, na wala kodi sio kubwa sana kiasi kwamba, na hata urasimishaji sio mgumu kiasi hicho. Wito wangu kwenu, mtusaidie na hawa nao warudi kwenye mstari. Sisi tuna timu ambazo zinafanya kazi, ambazo zinakagua na zinachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Wapo watu wanafanya biashara bila kujirejista kabisa. Hawa nao ni sehemu ya wakwepa kodi. Niwaombe mtusaidie kwenye hili. Kuna watu wamejisajili lakini wamepotea, hawajaleta return wala hawalipi. Hawa ndio wanafanya hata tax base yetu inakuwa ndogo zaidi. Sasa tunapoimarisha partnership na tunapotaka kuweka mazingira ambayo yako sawa ya kufanya biashara, ni lazima kila mmoja achangie kile anachostahili. Wewe ukichangia alafu mwingine achangie, hivi mnaweza kushindana kwenye soko? Katibu wenu ameniambia hapa kwamba sasa sisi tumesajiliwa VAT, alafu kuna wengine hawajasajiliwa VAT, alafu wote tunauza bidhaa hiyo hiyo. Sisi tutashindwa kuuza kwa sababu yule bei yake itakuwa chini. Sasa inawezekana hata huyo ambaye hajasajiliwa VAT labda kwa sababu anaficha mauzo yake hajafikia ile threshold. Kwa hiyo niwaombe sana, wakati naongea na nyie, swala la kuwaelimisha na kupambana na wakwepa kodi sio la TRA peke yake, ni swala la kwetu sote. Moja ni wananchi wa Tanzania watumie vinywaji ambavyo vina ETS, Electronic Tax Stamp, kwa sababu moja, vinakuwa na ubora na vitalinda afya zao, lakini pili ni ushahidi wa kwamba vimelipa kodi. Vile vinywaji changamshi ambavyo havina electronic tax stamp, ambavyo vina electronic tax stamp fake ambayo ni counterfeit, na tuna namna ya kutambua ambayo huwa tunatoa elimu mara kwa mara, vile havifai kwa ajili ya afya zao, lakini pili vile havijachangia maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo niwatake tuwe wazalendo, lakini pili nimefurahishwa na hawa wawekezaji wa aina hii. TRA tutarahisisha biashara zao, tutawalinda, tutawasaidia wakue zaidi ili waajiri Watanzania wengine wengi zaidi, ili walipe kodi kubwa zaidi. Nawashukuru sana.
Labda nitoe nafasi hii kushukuru kwa ujio wa kamishna mkuu wa TRA leo kutembelea, lakini sasa kama mwekezaji wa ndani nashukuru na nimehamasika sasa kuona kwanza sisi imekuwa ni kamishna wa kwanza kututembelea friendly hivi, unaona hatujawahi kupata ugeni wa namna hii. Kwa hiyo leo kwanza kwetu ni furaha, lakini ya pili sasa nitoe maoni kwa wafanyabiashara wengine. Ni vizuri sasa watu waipende nchi yao, watu wapende na kujenga tamaduni ya kulipa kodi. Leo mimi nimepata tuzo ile, nimepata zawadi kutoka kwa kamishna. Haya yote yametokana na uzalendo wa kupenda kulipa kodi. Sasa nitoe wito kwa Watanzania wenzangu na kwa watu wote ambao ni wafanyabiashara, wapende kulipa kodi pasipokuwa na shuruti, walipe kodi kwa hiari na wapende kulipa kodi. Asante.